Hello guys, welcome back to my YouTube channel and it's Man Collo and it's all about talk with Man Collo Show. Na mimi nimerudi tena kwa show yetu bab kubwa na hii story bado ndio tumekuwa tukiongelelea na watu wamekuwa wakiongoja nichukue decision because nimekuwa nikijipea baadaye nimejipeanga hiyo space kidogo ya kutulia na ni make sure nime make a very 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 right decision because staki nimake a decision of which nitakuja kunini kuregret hapo baadaye. But I thank God, God has been grateful for me, to me. God has been faithful na nimepata watu from different races and from different part of the world wakinipea nini, wakinipea advices from children's home, from children's rights everywhere, wakinipea hizo nini. Hata wengine lawyer wamekuwa wakinicall pale wakiniambia advices what to do and the best way bado na revolve tu kwa huyu mama Mitchelle. And mali imefika ni mama Mitchelle tu nini tuone vile tunamtafuta. Nimechukua hiyo one step ahead, nikaenda behind the cameras, sikubeba kamera, sikubeba crew yangu, nikaenda pale kwa Jemo kujua huyu Jemo ni nani, na yenyewe kufika pale sikupata Mama Mitchelle bado, but alikuwa within. Nilipata Jemo at least, at last nimepata Jemo, tukaongea naye 1 2 3, of which alikuja kunielewesha some things yenye sikuwa nimeelewa. Jemo is a friend to Mama Mitchelle na ameniambia alikuwa long term friend, so vile everything went na aliona ni kama Mama Mitchelle because wamegrow na yeye, wame grow up na yeye pale, na kuona ni kama Mama Mitchelle anapitia vitu mingi, so akamwambia aende kwake aseek refuge kwake kidogo, akimpea advices na nini. Ameniambia yeye Jemo ameoa, na ukweli mimi nilithibitisha by the time tulikuwa tunaenda pale na 2K, by this hatukujua kama ni msee ameoa ama hajaoa, but tumekuwa proved that ameoa na ako na mtoi, ako na watoi na ako na bibi, na they just hosted Mama Mitchelle. They just hosted Mama Mitchelle there. Na mi pia maybe nimekuwa na wrong decision nikimnini kidogo, nikimisjudge, of which ndio alitake the wrong decision kuchukua hiyo take ya kuenda kunini, kuenda na kuniacha peke yangu at the right time when I needed her the most, and akaenda tu hivyo na akaamua left hivyo. But mi nashukuru tu God amekuwa humble, amekuwa na mimi na amenipa that nini, wisdom ya kukuwa humble, na nimeshukuru sana hii story. So mali hii story imefika, hii kesi yetu, nimeona tu yani nifanye tu kitu moja, ni make sure nimeenda tu nikuongelesha, nimejaribu kumtafuta kwa simu Mama Mitchelle, of which niliongea naye juzi, akaniambia okay, alinitext, of which for the first time nilimtext akareply akasema ako sawa, na of which hata kama sijamuona bado, but amesema ako sawa. So mimi najua kutakuwa tu poa, kutakuwa tu poa. Mimi naomba, nataka tu tuombee as a familia tumalize hii story. Vicky pia najua he has the reason to have the baby, but nataka ikuwe na process. Mimi nataka tukam tumeagreeana at the end of the day. Mimi sitaki ati at the end of the day after hii kesi mimi siongee na Mama Mitchelle ama Mama Mitchelle aongee na mimi ama tuna blame ama tunaweka hiyo blame game kwa each other, unaona? Mimi nataka tukimaliza hii kesi, hii kesi ikuwe tu poa, as in tukimaliza hii kesi kila mtu anaweza kuwa kuongea naye. If kama Vicky anaweza feel if, because mimi naona ni kama Mama Mitchelle if kama anaweza come atakuwa tukue akam arudi to sort out kwanza hiyo story ya mama ya Mitchelle za kwa tu poa, and then others will follow. I know so many things have happened within a short period of time. Mimi sikatai hiyo. I just thank God for that because everything that happens has a reason, and that's the main reason why I wanna say I want to appreciate for everything. Mi ni kwanza nilikuwa najiblame why asking God so many questions, but what I came to realize that sometimes you don't need to question God. We just have to let things happen the way they are. God is fighting for us. God is the person who allowed those things to happen for us, and the same person is going to fight for us. So mimi nimesema tu kwa ule msee mwenye anapitia maneno kama hiyo, I know it's difficult for me. Nimetafuta help from everywhere. I've even called the likes of Mama G, I've called the likes of Swale, wakakuja pale kuninini kunisaidia na mawaidha, and even I have talked with a lawyer.
I don't want to unveil her name. She's a lady. And she gave me so many steps on how to approach the case. Na mimi sina vita na Vicky. Mimi sijasema mwache kunimisjudge. Mimi nasema mwache kunimisjudge na mwache kunichukulia vibaya. Mimi sijasema ati mimi sipei nani Vicky mtoi. Mimi sijasema hiyo. Na pia nimesema sitampea tu mtoi kimalamala hivyo. Mimi mtu hawezi come from nowhere. Okay, ipatikane mtu mtoi ni wake alafu nimpe tu hivyo hivyo tu. Wale wenye wanapitia hii story wananifeel. I hope wananifeel because you only say, mjami ningesema tu hata kama ukipeleka comment hapo kwa comment section, unafaa kwanza ukae tu chini useme kama ingekuwa mimi. I want you to take that situation as you, kama ni wewe sasa ungefanya nini? Unajua saa zingine nimeona pale wengine wananitusi, which si poa, ni si poa by that. If we make a decision, every decision we make, let us make decision or give out opinions that inatufavor pia sisi. Kama ingekuwa sisi tungefanya nini? Unaona? So mimi niliamua ku take that my decision, ikuwe mbaya, mnitusi, msinitusi. I'm going to search for Mama Mitchelle, arudi tuongelele story ya Mitchelle because this is the key part and this tusipo settle saa hii, things aren't going to be the way I expect them to be. But mi najua kutakuwa tu poa na kutakuwa tu fiti na everything shall be well. I thank God kwa hiyo nini, kwa everything that has happened, na very soon tutafuata hiyo process na very soon tutakuwa na lawyer, of which mimi sikatazi. Kumbuka mimi sikatai Vicky akuwe na mtoto, but we just have to follow a channel, the right channel, so that at the end of the day koti ikiamua okay, Vicky apewe mtoto, but mimi ni pia nikuwe naona huo mtoto, ama mtoi abaki na mamake until that years yenye nasemanga ya 18 years, Vicky anaweza come in through kuna mkidi, unaona? Because hii story complicated. Hii story ni complicated until ikufanyikie. Unajua sasa maybe mnaona ni kama hii kitu ni kama mimi na nini, but kufanyikia manze ni kitu hard sana. So mimi nataka tu kuwapea tu shukrani kwa wale wasee wanani understand pale, wananiambia, wananipea advices. Hii story sio rahisi. Mitchelle ako poa, anaendelea poa, though alikuwa mgonjwa kiasi juzi majuzi, but saa hii ako fiti na ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kuna mimi na I know everything shall be well. Me, I can't wait to see myself all this shit over. Ni hiyo ndio yenye tunaenda nafurahia nacheka. Kila kitu kwa sawa. Mimi ningependa sana pia niongee na Vicky. Mimi ningependa hata kama kuna kiburi ama nini, mimi ningependa tu aongee na tuongee, tukue tu tunaongea na Vicky. Mimi sina shida na yeye. Mimi sina shida na msee yote. Mimi sina shida na Mama Mitchelle. Mama Mitchelle mimi nilimsamea kitambo because I want to believe even in the Bible Jesus akauliza tu ule madhe, if auliza tu wase wenye walikuwa wanataka ku stone that woman, ni nani hajaifanya nini sin, amgonge wa kwanza. Kama unajua hujaifanya sin kwa hii dunia, mgonge wa kwanza. So mimi nimeona yenyewe hata mimi nilifanya sin, niliplay na Luisa, of which ilikuwa ngumu kwake because she was paining, she was ailing in her heart. Najua ilikuwa ngumu sana yeye ku accept hiyo, but we all make sins and we are not perfect in this world. Nobody's perfect. I have my own failures, she have her own failures. Yeah, na kila mtu hivyo ndio tuliumbwa. Yeah, my weak point is, kila mtu ako na weak point. Maybe weak point yake maybe ni akikuwa mbaya, maybe anatoroka. Mimi ni hivyo tu, mimi nilimsamea na sina shida na mtu yoyote. Jemo amesema yeye anataka come through, aongee na watu, aambie watu ukweli what was happening, the reason why I'll take that decision. Mama Mitchelle aende huko kwake na kae, and I hope very soon nitamtafuta Jemo mwenyewe. Naomba Mungu inshallah nitatafuta Jemo mwingine mwenyewe na to have a very helpful conversation. Kama ingeweza kwa poa, kama nitapata Jemo na nipate Mama Mitchelle, tukae chini kama watu wakubwa na tuongee, because like, mama, hii maisha ni kusikilizana na kuja na one solution. Story siku nini? Story kwange ni kupigana vita kila saa. Saa zingine unakaa chini mnaongea kama watu wanaelewana, alafu inakuwa tu poa. Mimi nataka by then ningependa tu familia yangu irudi vile ilikuwa. Na irudi kama everything's fine. Hata kama najua Mitchelle si wangu, but najua bado ile mapenzi iko na naweza mpata, naweza muaccess, naweza mfanyia everything yenye nilikuwa namfanyia. Na mimi ningependa tu hivyo, na that's why nimeamua tu niongee na nyinyi. Mama Mitchelle, Nimepewa hiyo clarification, ako poa kwa Jemo. Jemo ameoleka na she went there to just to kutuliza mind yake, and hiyo imekuwa proof. Na mimi ningependa tu sana kuthank wale wa mafans wamekuwa follow na mimi hapa na pale wakiniuliza kukuaje, kukuaje. By the way, you are the reason why I'm here. Na mimi singekuwa hapa na crew yangu, hii crew yangu yenye niko hapa nyuma ya kamera bila nyinyi. Nyinyi mmekuwa mkinipush pale na leo nataka kusema tu thank you guys, mmeniaminia sana tu. Na mimi najua the way mmeniaminia mtaniacha. Na mimi sito let down. Ni kusonga, kusonga, kusonga. Tuendelee ku subscribe, tuendelee ku share, tuendelee ku like, tuendelee yani ku share hiyo kitu, to like. Hata kama unataka ku watch, watch hiyo video mara 10. Watch and let us support each other. Mimi hakuna day mimi nitakuwa nime move on a life na nimeona at least things are going better, alafu ni serve the way nimekam. Mimi nachukua mafans wangu the first place. By the way, nyinyi kama sio nyinyi, mimi sijui nilikuwa wapi. But na respect tu sana. Mlikuwa pale na mimi pale 2K na wote mkakam tena kwa hii yangu Talk with Man Collo Show. And this is a platform we created. Remember, this is a platform we created that we are going to do so many things. We are going to reach out so many people and inspire people. That's our main thing. Na najua itakuwa tu poa. Mimi sina neno, na mimi ningependa tu kwa wish tu all the best kwa kila fan, kwa kila kitu unafanya. Fan wangu wale wamekuwa wote, mimi na wish tu all the best and have it a blast. Everything you do, let it be a success. Mimi nawapenda sana. God bless you and have a nice time.